Wito umetolewa jijini Dar es Salaam na mwakilishi wa taasisi ya Kiislamu ya WIPAS Pili Rajab wakati wa kongamano la Maulidi lililoitishwa na taasisi hiyo na kukutanisha wanawake wa Kiislamu kutoka maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam.
Lengo kubwa kuweka mshikamano. Sisi kama Waislamu wote tupendane. Na vile vile Uislamu unahimiza na asiyekuwa Muislamu pia tumpende ili kuweka amani katika nchi yetu. Uislamu wenyewe ni amani. Kwa hiyo utakapoishi katika dunia na amani, basi lile lengo kuu ambalo la dini yetu tutakuwa tumelitimiza. Na vile vile kama vile Mheshimiwa Rais anavyoitumikia nchi kwa kuondoa tuseme ufisadi, Uislamu pia ndio jambo kubwa linahimiza kwamba Waislamu tusiwe watu dhulma, tusiwe mafisadi, tuwe watu wa kupendana, tuwe watu wa kupeana haki sawa na tuwe waadilifu.
Wa dini ya Kiislamu waliohudhuria katika hadhara ya kongamano la Maulidi wakawa na maoni tofauti kuhusu ujenzi wa taifa.
Tupiganie amani, tupiganie utulivu, tumwombee dua rais wetu ili aendelee vizuri kama anavyotaka amani, anataka maelewano. Aye hataki dini, tusema hana dini na hataki kuingia katika dini, tusiulete ukabila.
Sasa hivi watoto wanaharibika, wanawake kwa wanaume, kwa sababu ya simu. Kuna magrupu mbalimbali yanaingia kwenye simu yanawashawishi watoto kuingia katika mambo yaliokuwa sio maadili ya Kiislamu. Kwa hiyo lazima tuwakumbatie watoto wetu, lazima tuwe karibu nao ili tuweze kujenga taifa lilokuwa zuri.